Mambo vipi? Mimi naitwa Justin Shedi, karibu sana. Hii ni Bongo Fasta na kama ilivyo kawaida huwa tunakutana hapa kuweza kupeana info pamoja na story mbalimbali ambazo zinakuwa zinatokea kila kona ya dunia, na leo tuko na story nyingine pia. Kwa hiyo kitu cha msingi cha kufanya ni wewe kuweza kusubscribe Bongo Fasta, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata taarifa pale video itakapowekwa, kwa sababu kuna video nyingi sana zinakuja kutokea hapa Bongo Fasta. Na nikujuze tu kwamba kuna good news kwenye tasnia ya habari, kwa sababu watu wengi sana walikuwa na miss Zamaradi Mketema ambaye awali alikuwa akifanya kazi Clouds TV na kipindi chake cha Take One ambacho kilikuwa kinahusiana na masuala ya filamu na wasanii waigizaji wa Kitanzania kilikuwa kinafanya vizuri sana na watu wengi sana walikuwa kimpenda Zamaradi Mketema. Lakini baada ya Zamaradi kuweza kuacha kazi au tuseme kusimama kazi, kwa sababu hakusema kama ameacha kazi, alisema amesimama kazi, hakuweza kuconfirm tena baadaye. Na baadaye tukaja tukamuona akiwa anafanya kazi au akiwa karibu na Wasafi TV, na watu wengi sana wakawa wanasema kwamba atakuwa na kipindi pale, lakini mpaka Wasafi TV imeweza kuanza, Zamaradi hakuwa na kipindi chochote pale, kitu ambacho kiliwashtua watu wengi sana. Wengine wakawa wanadai pale ana share na vitu kama hivyo, na wengine wakawa wanasema kwamba Zamaradi ni mtaalamu sana wa mambo ya TV, kwa hiyo aliweza kuwepo pale kwa sababu watu wengi tulimuona akiwa anaongozana na Diamond kwenye usaili kule Zanzibar na kutafuta watangazaji ambao hatukuja kuwaona tena kwenye kipindi chochote kilichopo Wasafi TV au Wasafi FM. Kwa hiyo kitu kama hicho kiliacha midomo wazi na sintofahamu, watu wakijiuliza nini hatima ya Zamaradi, Zamaradi tutamuona wapi tena? Sasa good news ni kwamba siku ya jana Zamaradi Mketema alifanya kitu kikubwa sana kwenye maisha yake, kwa sababu aliweza kuzindua TV yake inaitwa Zamaradi TV, na kitu kama hicho kimeweza kuwafanya watu wengi sana waweze kufurahi, kwa sababu tunaamini kupitia Zamaradi TV, licha ya kwamba kutakuwa na watangazaji wengine zaidi zaidi, tunaweza tukamuona Zamaradi kwenye vipindi kemkem kwenye Zamaradi TV. Japokuwa yeye ndo bosi wa ile TV, lakini si haba ukimuona tena kwenye vipindi viwili vitatu, kwa sababu bado anadai na bado anaweza kulifanyia game la utangazaji au tasnia ya habari na mawasiliano au mambo ya media yakaenda vizuri kabisa. Kwa hiyo hilo ni jambo zuri, lakini jambo lililofanya nitengeneze hii video na nikwambie siku ya leo na good news au tuseme na exclusive ambayo inakuwa inaendelea au tuseme rumors ni kuhusiana na umiliki wa Zamaradi TV. Na watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza kwamba je, Zamaradi ameweza kutengeneza ile TV peke yake? Kwa sababu ukiangalia tu mjengo ni mkubwa sana na mambo ni mengi sana ambayo yanaweza kawa na cost hela nyingi sana. Kwa hiyo watu wengi sana wakawa wanajiuliza, je, Zamaradi Mketema yuko peke yake kwenye umiliki wa hii TV? Lakini kwenye uzinduzi wake kulikuwa na watu wengi sana, mastaa wengi walienda, kina Irene Uwoya, kina Richie Richie, mastaa wa Bongo Movie, wa Bongo Flava wengi walikuwepo pale kwa sababu kulikuwa na chakula, kwa hiyo obvious watu wangeenda. Kwa hiyo kulikuwa na mambo mengi sana yaliyotendeka pale, lakini kitu ambacho kiliweza kuwashtua watu wengi ni ujio wa Harmonize. Harmonize aliweza kuingia kwenye ile hafla akiwa na bodyguard zaidi ya sita, lakini pia hata ukaribu wake na Zamaradi ulikuwa ni tofauti na wasanii wengine, kitu ambacho kiliwafanya watu waanze kushtuka, je, kuna nini kati hawa? Na hapo hapo rumors zikaanza kusambaa kwamba Harmonize anamiliki hisa kwenye Zamaradi TV, kitu ambacho watu walianza kukiongelea pale na kikaanza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii kutokana na ukaribu wa Zamaradi pamoja na Harmonize. Na tukumbuke kwamba Harmonize alifunga ndoa hivi karibuni na hakuna mtu yoyote wa Wasafi aliyekwenda, lakini Zamaradi alikuwa amekwenda kwenye sherehe. Kwa hiyo ukaribu wao umeanza kuonekana kwamba kuna kitu kinaendelea kati yao wawili, na inawezekana kweli wakawa wanamiliki hii TV pamoja, japokuwa hizi story hazijawa confirmed, lakini hiyo ndio story ambayo inaendelea hivi sasa. Na Zamaradi mwenyewe kupitia interview mbalimbali ambazo alizifanya na waandishi wa habari ambao walikuwepo pale na vyombo mbalimbali vya habari, alikataa akisema kwamba Harmonize ni mdogo wake tu na hakuna hisa yoyote na wala hakuna mtu yoyote mwenye hisa pale, bali yeye ndo mmiliki 100%. Kwa hiyo hichi kitu bado kimeendelea kuwa unbelievable au watu wamekuwa hawakiamini kwa sababu wanahisi kwamba Zamaradi kuna mkono wa mtu pale, kwamba yeye sio peke yake aliweza kufanya kile kitu. Lakini pia Harmonize hakusita kuweza kushare picha akiwa na Zamaradi kwenye mtandao wake wa Instagram na akaweza kumpongeza na akaandika caption ambayo ilikuwa inaashiria kwamba anaamini uwezo wa Zamaradi, lakini pia anaamini katika kile ambacho Zamaradi amekianzisha. Kwa hiyo story bado iko chini ya carpet kwamba je, Harmonize anamiliki hisa katika Zamaradi TV au vipi? Kwa sababu hata picha walizopiga na Zamaradi, Zamaradi aliweza kupiga na Harmonize, lakini pia na Jembe ni Jembe ambaye anasadikika kuwa ni meneja mpya wa Harmonize na ndo management mpya ambayo Harmonize yuko sasa hivi, anaitwa Jembe. Kwa hiyo tuendelee kufuatilia tuweze kujua kama hii issue itaendeleaje. Harmonize katika posti yake ambayo alikuwa ameposti picha mbalimbali akiwa yeye na Zamaradi, lakini pia na management yake ambayo ilikuwa imepiga picha pia na Zamaradi, aliweza kuweka caption akaandika kwamba "Congrats sister Zamaradi Mketema on your big TV. Kila mtu anatambua utashi na uwezo wako. Go go, make me proud. #ZamaradiTV, you are the queen. #KondeBoy for everybody." Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa posti ya Harmonize ambayo alikuwa ameweka kuhusiana na kumpongeza Zamaradi kuhusiana na ufunguaji wake wa TV Hii hapa. Kwa hiyo watu wengi wanajiuliza kwamba je, ni kweli kwamba Zamaradi aliondoka Clouds akiwa amegombana kwa sababu ya Ruge? Bado haijatambulika. Lakini pia je, nini kilimfanya Zamaradi Mketema ashindwe kuwepo Wasafi TV, kitu ambacho kilikuwa kimeweza kuwafanya watu wengi waamini kwamba atakuwepo kutokana na ukaribu ambao alikuwa nao. Kwa hiyo maswali bado ni mengi na bado hakuna confirmation kuhusiana na umiliki wa Harmonize kumiliki TV ambayo kutakuwa na hisa zake pale katika Zamaradi TV. Na je, ukaribu wake na Zamaradi Mketema, je, ni kwamba ni kweli ni mdogo wake tu au kwamba wanamiliki wote ile TV na kwamba Zamaradi ameona akiliweka wazi hili litaweza kuleta mtafaruku mkubwa, ukizingatia kwamba Harmonize hivi karibuni ametoka kuondoka Wasafi na hivyo inaonekana kama anaanzisha gang yake Konde Boy, Konde Gang, na inaonekana kama anaanza kuwa hasimu hivi wa WCB. Na tukumbuke kwamba watu wengi baada ya Harmonize kuweza kuondoka WCB wameanza kumponda na wameanza kumuonyesha kwamba kutakuwa na hali ngumu sana itakayoendelea kwenye mziki wake na kwenye kazi yake ya sanaa, kwa sababu wanaamini Harmonize alivyojiondosha WCB au alivyoondoka WCB, kuna mashabiki fulani ambao wataanza kumchukia na kuna support fulani ataikosa na kuna kiki fulani ataikosa na ule upepo wa WCB wa kuweza kumpush aende mbali ataukosa. Kwa hiyo watu wengi ambao wanaipenda sana WCB wameshaanza kumtabiria mabaya Harmonize, lakini kama ni kweli anamiliki asilimia chache au anamiliki asilimia chache ya hisa kwenye ile TV ya Zamaradi, basi inawezekana Harmonize amejiwekeza vizuri sana. Japokuwa kuna upande mwingine unaodai kwamba Harmonize kabla ya kuondoka pale aliweza kujipanga vizuri sana. Kwa hiyo hakuna nafasi yoyote ya Harmonize kufulia leo au kesho, ukizingatia kwamba Harmonize sasa hivi ameanza kupata mashavu makubwa Afrika na amekuwa ni msanii mkubwa anayetambulika si Tanzania tu peke yake wala East Africa, bali hata mziki wa West Africa na wasanii mbalimbali wa West Africa wamekuwa wakimshirikisha. Tumeona akiwa karibu na kina Burna Boy, amefanya nao kazi, wakina Skales, wakina Phyno, wengi sana amefanya nao kazi ambao ni wa West Africa na wasanii wenye nguvu. Kwa hiyo tuendelee kuona kwamba Harmonize atamove vipi kwenye mziki wake, na je, kuondoka kwake WCB kutasababisha nini, ukiondoa chuki ya watu ambao wanaahidi ambao wamekuwa wakimtukana kwenye sehemu ya comment wakidai kwamba atafulia hivi karibuni na wako tayari kuweza kumwangusha kwa gharama yoyote ile. Kwa hiyo tuendelee kusubiria tuone kwamba Harmonize je, ni mmiliki au sio mmiliki, na je, mziki wake utakwenda vipi? Hii ni Bongo Fasta na nikukaribishe sana uweze kutazama video nyingine ambazo ziko hapa kwa kuweza kubonyeza alama ya subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata taarifa pale video itakapowekwa tu. Na nikukumbushe kwamba mimi naitwa Justin Shedi. Unaweza kunifollow kwenye mitandao ya Instagram kama JUSTINSHED kwenye mtandao wa Instagram, Facebook pamoja na Twitter kama Justin Shedi, lakini pia usisite kutufollow Bongo Fasta kwenye mtandao wa Instagram, andika tu Bongo Fasta #TV, utaweza kutupata pale na kuna story kemkem ambazo tumekuandalia na utaweza kuzitazama na utafurahia. Tukutane tena kwenye video nyingine. Mimi naitwa Justin Shedi kwa mara nyingine tena, chao.